Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Viongozi wa dini mbalimbali mkoani Kilimanjaro wameiomba serikali kuweka mpango madhubuti utakaojikita kuwekeza kwenye bima ya afya ili Watanzania wengi waweze kunufaika na huduma hiyo. Ni mkutano wa viongozi wa dini mbalimbali mkoani Kilimanjaro uliokutanisha Baraza la Kikristo nchini, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania waliokutana mjini Moshi kwa lengo la kutoa mapendekezo wakati huu ambao serikali iko kwenye mchakato wa kupitishwa kwa sheria mpya ya bima afya kwa kila Mtanzania. Mwenyekiti wa kamati ya viongozi wa dini mbalimbali ambaye ni askofu mkuu wa kanisa la KKKT Dr. Frederick Shoo amesema ni muda mwafaka wa kupitishwa kwa sheria ya bima ya afya kwa wote kutokana na umuhimu wa bima kwa jamii hususan kaya maskini ili kuweza kupata huduma bora za afya.
Baada ya salamu hizo, nimepewa kuzungumzia nafasi ya taasisi na viongozi wa dini katika kuchangia maendeleo endelevu ya dunia na pekee pia ya nchi yetu. Ni jukumu la asili la dini zetu katika kuona kwamba wanadamu wote wanaishi katika hali yenye utulivu, yenye amani, yenye maendeleo, yaani katika mazingira yenye afya, mazingira rafiki. Na hii ina maana kwamba tangu mwanzo dini zetu zimehusika katika kumhudumia mwanadamu sio tu kiroho, lakini pia kimwili na kiakili. Ndio sababu tangu mwanzo tumeona kwamba dini zetu zimehusika pia pamoja na kuhubiri mafundisho ya dini, zimejikita vile vile katika utoaji wa huduma za kijamii kama vile afya na elimu. Sasa nimetakiwa kueleza kidogo juu ya nafasi ya viongozi wa dini na hifadhi ya jamii katika taifa letu, na niombe kurudi kidogo kwenye historia ya jambo hili linalohusu hifadhi ya jamii, hususan suala la bima ya afya. Kuanzia mwaka wa 2017 taasisi za dini zinazoundwa na Jumuiya ya Kikristo Tanzania KKKT ikiwa mjumbe wake, BAKWATA na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, tulijikita katika kampeni ya hifadhi ya jamii hasa katika suala la afya. Kampeni hii ilitanguliwa na utafiti ulioitwa Make It Possible, yaani tufanye afya kwa wote kuwa kitu kinachowezekana, au huduma ya afya kwa wote kiwe kitu kinachowezekana. Make it possible. Budget na kugharimia afya isichukuliwe kama gharama, bali ichukuliwe kama uwekezaji katika maendeleo ya mwanadamu. It is an investment, sio expenses. Watanzania 15 milioni sawa na asilimia 26.4 ya Watanzania wote, au tunaweza tukasema kaya milioni 3 ni masikini kabisa, yani food poor.
Hivyo basi, serikali iwalipie bima zao ili wapate huduma za afya nchini. Nini kifanyike tunapoelekea kuwa na sheria ya bima ya afya kwa wote nchini? Kwa mujibu wa taarifa tulizonazo, kwa siku za karibuni kumekuwa na majadiliano mbalimbali, hasa kuhakikisha kuwa sheria ya bima ya afya kwa wote inapitishwa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan alinukuliwa akisema kuwa wizara ilete mswada huo, ili ujadiliwe na kupitishwa kama ikibidi. Na waziri wa afya katika hotuba yake ya bajeti ya mwaka 21/22 ukurasa ule wa 141 na 142 amesema kuwa serikali italeta mswada wa bima ya afya kwa wote mwezi Juni 2021. Kwa kuna mwelekeo huu. Kwa hiyo basi, huu ni muda mwafaka kwa sisi viongozi wa taasisi za dini kama wadau wakubwa wa afya nchini na kama washiriki katika kuboresha bima ya afya ya ICHF, basi tuna jukumu kubwa la kushauri serikali ili kupitisha sheria bora ya bima ya afya kwa wote. Na hii itafanyika tu na kuwezekana tu kwa kuzingatia vitu vingi, na taasisi na viongozi wa dini tumeviona katika uzoefu wa kuendesha bima ya sasa na hata katika kuendesha huduma za afya nchini. Hivyo basi, viongozi wa dini Tanzania tunashauri yafuatayo ili kuwa na sheria bora ya bima ya afya kwa wote nchini. Kwanza, tunalo pendekezo la jumla, sheria ya bima ya afya kwa wote nchini ipitishwe. Muda umepita sana tangu majadiliano ya sheria hii kuanza kujadiliwa, na tunaomba sasa sheria ipitishwe au kusomwa ili iletwe kwa wadau kuijadili kwa kina. Lakini tunayo mapendekezo mengine kama ifuatavyo. Serikali ijikite kwa nguvu sana katika kuelimisha jamii kuhusu dhana ya bima ili wajiunge wengi zaidi.
Nikikiri kwamba mengi yamekwisha tolewa kweli. Mimi ninayo matatu tu, na kama narudia rudia nisamehe. La kwanza kabisa ambalo napenda nilizungumzie kuhusu hii bima ni ile michango kutoka kwa wananchi na kwa serikali, nikihimiza kwamba maana nikisema iwe ya kweli na ya uhakika, kwa sababu upande mmoja wanatoa hiyo michango, pengine wananchi katika unyonge wao, lakini ule upande mwingine ikiwa labda ni serikali au wahisani wa wabia, unakuta ama haipo, na hivyo wale watoa huduma wanakatishwa tamaa. Na katika kuungana na hilo, kuna swala zima ambalo limejitokeza na ripoti kwamba watoa huduma mbalimbali katika vituo vya afya, hasa vile vya makanisa na vile ambavyo pengine vya jumuiya mbalimbali, vinashindwa kutoa matibabu kwa sababu kama ilivyosema, watu wanafika pale wanatibiwa, na kama wakirudishwa, unakuta moja kwa moja kwenye magazeti na pengine pote, kitu fulani tumekataa kutoa huduma na tumekwenda na bima zetu, na hilo naonyesha kwamba vituo vya makanisa, vya mashirika vya jamii havitaki kutoa huduma.
Lakini kumbe vile vituo vimefilisika kwa sababu ile mikataba walioingia haitekelezwi. Imesharudiwa mara nyingi, haitekelezwi. Kituo kinatoa matibabu pengine kidogo kabisa, hata milioni 1, lakini kwenye malipo wanapata 200,000. Hizo 800,000 kulipa mishahara ya wale wafanyikazi, kununua dawa, vitatoka wapi? Na hapo ndipo tunaona kwamba ile PPP, ushirikiano kwa kweli haupo, unakuwa haupo, na hilo linakatisha wengi tamaa. Hasa vituo vya mashirika vya binafsi vinakata tamaa kuendelea kuwahudumia wananchi. Makanisa na nakiri yameelimisha sana, kutumia majukwaa, mimbari, kutumia kwa mfano kanisa Katoliki, jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, wafikia wananchi kuwaeleza juu ya ICHF. Wanajiunga, wanakwenda kwenye kituo, wanaambiwa kwamba dawa hii haipatikani, uende labda uende Mawenzi. Wafika Mawenzi wanajikuta kwamba wamepoteza nauli. Ni afadhali wa ile nauli wangeitumia pale kwenye kituo kidogo wakipata matibabu. Sasa unakuta wananchi wanakata tamaa, pamoja na elimu na kuhamasishwa, hilo linashindikana, kwamba naona kwamba hapa hii ni danganya toto, hakuna ukweli.
Sisi kama viongozi tunaendelea na kuhamasisha na tunawaaminisha watu kwamba hii ni bima itakuwa na msaada kwao, na tunawaaminisha pia watu wataondokana na adha ya kulipa fedha nyingi kwa sababu hawanazo. Wale ambao wanazo fahuwa, wanasema wale ambao wanazo basi haya watalipa, wakakate bima kubwa, lakini wale maskini na mimi wa malaria sijui nini watakata bima hii na itawasaidia pia. Tunaendelea na kuhamasisha.
Mkutano wa viongozi wa dini mbalimbali ulilenga kujadili nafasi ya viongozi wa dini katika kuchangia maendeleo endelevu ya dunia pamoja na kujenga amani na haki ya jamii, ambao ulijikita zaidi katika kuishauri serikali namna bora ya kuboresha huduma za afya nchini. Rodrick Mushi, Watetezi TV, Kilimanjaro.